Yaani mwenzangu dada, sikupata, si unaona tu nimevaa tu zile zile. Yaani wewe. Nani alikwambia? Sikiliza. Elisha akaamka. Alipoamka wakaenda. Gehazi amefika akaweka fimbo, hakuna mtoto kuamka. Akafanya ujanja wote, akasema yeye yawezekana akasema naonaga Elisha akiombea hivi. Ngoja na mimi leo nijaribu. Naonaga mtumishi wa Mungu akiweka hivi. Ngoja na mimi niweke. Akaenda katika roho ya mazoea, hakuna kitu. Hakuna matokeo. Kwa nini? Kwa sababu kila aina ya tatizo au jaribu lina usuluhisho lake au lina usuluhishi wake. Sio kwamba ulivyoshinda jaribu lile ndio uchukue mazoea kwamba na awamu hii utashinda kwa njia hii. Hapana, ruhusu Roho Mtakatifu aweze kuwa kiongozi kwenye maisha yetu au kwenye huduma. Yaani kuna watu wanatangaza misiba. Muulize mwenzangu, ulishatangaza misiba mingapi?
Tangaza msiba. Watu wameshatangaza
Mwanamke akichelewa tu kubeba mimba, kosa. Yaani akamwambia ni kosa kubwa. Huyu mwanamke ni tasa. Yaani huyu hazai. Yaani zitakuwa kelele mpaka barabarani, kelele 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 kelele. Nani amekwambia utangaze msiba? Watu wanajimaliza wenyewe. Unajua mambo mengine huwa ni kugoma. Huyu mwanamke alikataa, akaulizwa, mume wako hajambo? Hajambo. Na mtoto na yeye hajambo. Wakati amekufa ni kama hivi, kama kitandani amekufa, hakapumui, pumzi imekata. Lakini huyu mwanamke hajakubali, anasema hajambo kwa sababu anamwamini Mungu aliyempa, ana uwezo wa kumrudisha mtoto. Leo naweza kuta Mungu anatupa baraka. Nashukuru nimesikia hapa kwenye maombi na mimi na ratiba zangu, inawezekana nikajoin kwa njia moja au nyingine. Hebu sikiliza, nikasikia kwamba kuomba kutunza yale aliyofanya nini, anayopata mtu baadaye anafanya nini, yanapotea. Unaweza kuwa Mungu ametubariki kwa baraka, anatupatia, unashangaa biashara hiyo hiyo inaleta za kuleta. Sasa watu bila kuelewa kwamba kuna mtu anaitwa, kuna kitu kinaitwa adui, anapambana na yule adui, anakuwa haelewi, anaanza kumlaumu Mungu aliyempa. Usimlaumu Mungu aliyekupa,
Ndio.
pambana na adui.
Amen.
Mwisho Elisha akaamka. Alipoamka wanaongozana na yule mwanamke, wameenda na yule mwanamke mpaka wamefika. Alipofika ndio anafungua mlango, maana alikuwa na funguo, muelewe, alikuwa na funguo. Kumbe wewe na mimi ndio tuna funguo za mafanikio, tuna funguo za kutunza baraka, tuna funguo sisi wenyewe za kufungulia baraka za Mungu kwetu.
Amen, amen, amen.
Hakuruhusu mtu mwingine. Shangaza kuja, ona sasa, mchungaji, aliniambia nitapata mtoto na katoto kenyewe ndio kamekufa. Na mwanaume mwenyewe ndio mzee, inawezekana alijitetea kama Ibrahimu kwamba sasa ndio hivyo tena, kama Sara ndio hivyo tena, uwezekano wa kuzaa kibinadamu ndio nati zimeteremka, basi mimi hayo hayanihusu. Lakini akajua muujiza niliyoupokea hauwezi kupotezwa na shetani, maana Mungu sio Mungu anayetupa vitu na kutunyang'anya tena, haiwezekani. Mungu akishatoa kitu ametoa.
Ndio.
Namwambia hapa mchungaji, kijana wangu hapa, huyu si mtoto au unasemaje?
Huwezi kusema maana wewe kwako ni baba. Bwana asifiwe sana. Na kuwa mbishi kwenye mambo mengine, mimi sio mbishi wa tabia, mbishi wa kukubaliana na matatizo. Si rahisi sana. Unaweza kuta ikawa siku hiyo labda nina vita, lakini sikubali, ninakataa. Yesu, mimi nimepona. Kumbuka siku moja nilikasirika, unaelewa hasira hiyo, nikatoka kwenye mida ilikuwa kama saa 4 saa 5 hivi, nikawa nakunywa chai pale, ghafla nikakutana na shambulizi.
Amina.
Nilipokutana na ile shambulizi ambayo ilipelekea mpaka kuwa sijui ilikuwa ni kuzimia au ilikuwa ni kufanyaje, sielewi. Maana nilijikuta tu hivi, mtu anaweza akanipigia simu, napokea, halo, siwezi kuongea na simu, naiacha. Nikanyanyuka nikasema, huu mziki huu sio wa kuchezea mbele za watu hapa, huu mziki niende nikauchezee chumbani. Nikatoka nikaenda chumbani kwangu, nikaenda chumbani huko, kufika tu kitandani, nikajitupa kitandani, sikuelewa kilichoendelea. Ndio maana nakwambia Paulo anasema alikuwa katika roho, hajui alikuwaje, mimi sijui, usiniulize. Baadaye walikuja kunishtua, wanajigongea kwenye saa 10, mama amka ule chakula. Imefika saa 10, imefikaje? Hivi nimekuwaje kwanza? Nina shida gani? Sielewi. Ashukuriwe Yesu Kristo.
Amina.
Nilijikaza nikaamka, nikaendelea hivyo. Maana yake hata kuomba siwezi. Ilipofika usiku hali ikawa ngumu, siwezi kulala. Nikashtuka, nikaamka, nikakaa. Yaani hali ikawa ngumu. Nikampigia mtumishi mmoja, hakupokea simu. Nikampigia mchungaji, ulipokea simu nafikiri. Siku hiyo ilikuwa kwenye kitu saa 10. Nikamwambia naomba tu maombi, mwambie tu Mungu wako utakapomwambia huko. Nikakata simu. Saa 10 hiyo nimeamka nimekaa, baba akaniambia kulikoni? Nikamwambia badala uniombee baba, unaniuliza maswali. Nikanyamaza, maana hata uwezo wa kuongea sina. Aliniombea mtu akiwa kwenye usingizi, si ataomba tu. Na jaribu linapokuwa sio kwa mtu, usilaumu watu. Wakati mwingine jaribu sio lake. Unaelewa?
Ndio.
Usilaumiane na watu. Haya.
Amen.
Saa 10 hiyo nikatoka nikakaa sebuleni. Nikasema hivi ninakaa hapa nafanya nini? Si niende tu kanisani. Nikaondoka hivyo hivyo. Nikishindwa kuomba kwa kinywa hiki nitaomba kimoyomoyo. Nikaenda kanisani nikaanza maombi. Tena sio maombi ya kupiga magoti, maombi ya kutembea. Nakumbuka siwezi. Lakini nikalazimisha, nikasema kwa vyovyote vile nikianguka watakuja waokote.
Amina.
Nikaanza kutembea tu, naomba, natembea tu, naomba, natembea. Hivyo ikaendelea mpaka asubuhi. Wakati imeendelea mpaka asubuhi, nikatoka. Nilipotoka nikasema naenda kuhubiri. Nikasema naenda kuhubiri. Nafikiri alikuwa ni huyu au alikuwa ni kijana wangu yule mwingine, sikumbuki. Basi nikaingia ndani, niliomba, sikumbuki nilifanyaje, lakini nikavaa, kaenda kwenye kaofisi ka kuhubiria. Na ujumbe wenyewe niliohubiri, asiyesikia la mkuu. Ndio nilienda nikahubiri kwa hasira. Nikaacha nimemwambia kijana, nikamwambia naenda kubadilisha nguo, nakuja kuhubiri ujumbe mwingine. Nilipofika chumbani sikuweza hata kutoka. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo, Bwana aliniponya. Usitangaze msiba. Unanielewa mpendwa? Yule Mshunami amemshika Elisha, wakaondoka. Wamefika wamefungua mlango, yaani hakuzungumza maneno mengi. Hakuna haja ya kulalamika na maneno mengi. Wakati mwingine mnapokosea, umeombewa muujiza, kimeumana, nyooka njoo. Unanielewa mpendwa? Usilalamike maneno mengi, hakuna haja.
Alipoingia mle Elisha, kumbuka alikuwa ametuma fimbo. Fimbo yake haikuweza kuleta matokeo. Amemtuma Gehazi, Gehazi hana upako, matokeo hayakutokea
Sana.
mpaka anaingia mwenyewe. Na alipoingia kuomba peke yake hakutoshi, kukemea kwa jina la Yesu. Wakati huo walikuwa wanatumia jina la Bwana wa majeshi, hakujatosha, ameomba hamna, mpaka ikalazimika anapanda. Ni kazi ngumu eh?
Sana.
Anapanda kitandani, anakalalia kale kamaiti, anaweka mdomo kwenye mdomo wa maiti, anaweka pua kwenye pua ya maiti,
Na anaanza kuombesha maiti.
anaweka macho kwenye macho ya maiti, anajilaza pale miguu kwa miguu. Alikuwa na nguo, usiniulize.
Amina.
Alivua nguo, usiniambie, hayanihusu.
Maana alijifungia mle ndani.
Maana alijifungia yeye peke yake na yale aliyoyatamka kwamba yule mwanamke atapata mtoto na kale katoto kamekufa. Jaribu la huduma hilo kwamba katoto kafufuke au kasifufuke, ajulikane Mungu wake ni wa kweli au sio wa kweli. Nakumbuka wakati wa baba bado yuko kule hajaja, maana angekuja angechachamaa. Ulinishauri nijenge na nyumba, nikatoa hela zangu, ukasema ninunue na kitanda, hela zangu zikapotea. Unaniletea mtu tapeli hapa, unaniletea mtu muongo hapa. Ilibidi ule muziki yule mama aucheze mpaka kieleweke. Hebu tushikamane na Mungu mpaka kieleweke, mpaka kieleweke. Kuachie Yesu mpaka kimeeleweka. Sikuachie juu ya tatizo nini, mpaka kimeeleweka. Yule mama kwani wakati ananiombea mimi nilikuwepo? Kwani wakati ananitamkia mimi nilikuwa nimemwambia nataka mtoto? Akajua na mwenyewe nimeshamkabidhi tatizo, nimeshamkabidhi maiti, nimemkabidhi na chumba na funguo nimempa. Yule mama akaendelea na shughuli zake. Kama ni kupika chai ya mgeni, maana na wageni kwa ghafla bila kujiandaa. Kama ni kuanza kuandaa nini, yule mama akaendelea na shughuli zake. Biblia inasema mpaka alikuja kuitwa.
Eh. Ikapigwa.
Ikabidi mechi hiyo aicheze Elisha. Anaomba, anajilaza, hakuna kitu. Mpaka anatoka anatafakari, Mungu nitumie Walimwachia mwenyewe, usiniulize. Unaona? Basi akamwapa ujasiri, hata nikiula ugali ninaula wa halali. Maana yake hata nikila hii sadaka naila kwa halali, maana kimeeleweka. Usitangaze msiba, bado tumaini lingali lipo. Hata kama una tatizo lililoshindikana, usitangaze msiba. Kataa, pona kwa jina la Yesu Kristo. Kwani hapo tukiishia hapo imetosha? Kwani nahubiri mpaka wapi? Si umeelewa usitangaze msiba? Bwana asifiwe sana. Yaani watu wamekaa kutangaza matatizo yao tu, yaani shida zao ndio salamu. Akizunguka huku ndio ya kusema, akienda huku ndio yale yale. Una miaka mingapi kwenye ndoa? 5. Ehe. Anakuja mama mkwe, hata katoto tu, yaani hata dalili. Sasa wewe mwenyewe umeshasema hata dalili, nani akubadilishia hali? Geuza kinywa, badilisha ukiri, usitangaze tatizo, usiseme tatizo.
Amen. Ndio.
Kwani kuna misiba ya aina mbalimbali, watu wanahangaika na misiba mingi tu, eh? Lakini wanaifagilia, wanaibeba, wanaikumbatia. Yule mwanamke akakataa, mume wako hajambo, hajambo, na mtoto na yeye hajambo, wakati ni maiti, lakini ukiri hajambo.
Ajabu. Ndio.
Lazima tujifunze kukiri kinyume na matatizo.
Amen.
Ndio namwambia sasa, asubuhi nilipoamka nilikuwa nimechoka sana, mimi wala hata nisingesimama hapa. Nilikuwa nawaza nasema hivi hivi nifanyeje? Nitafute mahali niende nikaingia kanisani nikae niabudu, ngoma imetoka. Baba yake akanipigia, unaenda kusali wapi? Nikamwambia sijapanga. Asema mpaka saa hizi hujapanga, sijapanga saa hizi hujapanga, hujui unaenda kusali wapi? Akaanza kunitajia, si uende mahala fulani, si uende mahala fulani, si uende. Nikamwambia baba asante, nitaona. Sasa yeye utaendelea kuona mpaka saa 6. Nikamwambia hamna. Baadaye kijana wangu akanipigia, baba tunaenda kuabudu wapi? Subiri nitakwambia. Usitangaze msiba.
Amen.
Yaani maana nasikia nimechoka. Kilichonichosha sielewi. Sasa mbona nimechoka sana leo? Na leo nitakuwa nianze mkutano wa nje mahali. Lakini nikamwambia waanze vijana, mimi nitaenda Jumatano. Watu wamejimaliza wenyewe kwa kutangaza misiba walionayo.
Amen.
Hilo ndio limekuwa tatizo. Shikamana na Mungu, shikamana na mtumishi wa Mungu.
Amen.
Unanielewa mpendwa?
Amen.
Shikamana na Mungu. Sio kila mtu umwambie matatizo yako atakusaidia. Si kila mtu umwambie shida ulizonazo atakusaidia. Sio kila mtu, nakataa. Wapendwa, najua tuko katika ulimwengu. Katika ulimwengu huu kuna mambo mengi. Mambo yameenda kushoto na kulia. Usikae kuyatangaza. Yaani mwanamke mimi ananishangaza. Ukisoma habari zake huyu, unafikiri kama ni mwingine wa mambo alikuwa na mioyo miepesi. Hivi mama, inawezekana kweli kuficha mtoto amekufa? Eh? Inawezekana kweli? Yaani mama ameshafunga tumbo hilo. Yaani nakwambia analia vilio vya kila design. Atalia vya Kijaluo, atalia vya Kihaya, atalia vya Kisukuma, atalia vya Kihehe, atalia vya kila aina na maneno mengi.
Amina.
Kuna dada mmoja, hapana, ngoja niache hii. Lakini amekutana na tatizo. Mungu sio Mungu tu wa mambo rahisi, ni Mungu wa mambo pia yasiyowezekana kibinadamu.
Amen.
Sio tu ni Mungu wa mambo mepesi, hata yale yasiyowezekana kibinadamu kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Usitangaze. Kija, yani wanakuuliza, wanataka wajue, je, kazi yao ya usiku au kwenye ibada zao inatenda kazi? Unafika sasa, dada, huu mgongo, yani kabisa ndio sijalala. Wakitoka pale wanapongezana, wanasema tumemweza, hajalala usiku, tuongeze usiku, tuongeze tena.
Muongezee kidogo.
Nilisoma kitabu kimoja rafiki, kitabu kimoja nilisoma sijui wapi, mtu akawa anachezea, wanamchezea, kesho yake wanaenda kumsalimia wanaenda kumsalimia, wanamjulia hali. Basi na yeye anasema yani kwa kweli hali ni ngumu. Unawatangazia wale wale watesi, ndio hao hao kumbe wamekamata biashara yako, ndio unaenda kuwatangazia, yani kabisa siku hizi ndio siuzi kabisa. Hapana, anakiri ushindi. Anakiri hawajambo, habari za familia yako, ndoa yako, hawajambo. Sasa hivi piga simu, habari za huko nyumbani mnaishije? Yani mama acha tu, yani acha tu. Unaanza kutangaza, unajimaliza mwenyewe. Kwani simetosha? Twende mpaka wapi? Bwana asifiwe. Usitangaze nini? Kutana na mambo mengi, sio kila jambo ulitangaze. Hapana, sio yote ya kutangaza.
Amen.
Yeah. Alikuwa ameombewa, amepata mtoto yule, akapokea muujiza wake kwa utumishi wake alivyokuwa anamhudumia mtumishi wa Mungu. Kama Mungu akamtazama, na wewe utumishi wako utakusababishia, utumishi wako na wangu utatusababishia kupokea baraka, kupokea miujiza. Wala vile mwanamke kama angekuwa anamuona tu Elisha anapita kule, anaenda, anapita, asema kwanza yule kwanza hata simjui, anapita anaenda, angepata mtoto?
Baba.
Asingepata mtoto. Tusiwe wachoyo.
Amen.
Hata kama Mungu anakubariki kidogo, kula na kuhani.
Amen.
Bwana hamsemi amina? Kwani nimewaambia mle na mimi? Nimewaambia mle na mimi? Namshukuru Mungu hata kuomba sijui. Huwa naomba lakini mara chache labda. Sijui imetokea nini, sijui. Si mwepesi sana. Na hii ndio msimamo wangu hata kanisani. Wanasema kanisani, sema mama yetu akuombe. Naweza nikaanza safari naenda mimi na Mungu wangu, tutajuana mbele kwa mbele. Kwa nini nikulemee? Kwani wewe ndio umeniita? Nimeitwa na Mungu aliye juu.
Amen.
Hawezi kushindwa kunisaidia. Ijapokuwa kwa maana hiyo siwaambii muache kumhudumia kuhani. Amen. Amen. Mhudumieni kuhani. Sawa. Utumishi wa Mshunami ukamletea kutatuliwa kwa tatizo ambalo lilikuwa limeshindikana. Unajua kwa saa nyingine sadaka tunazozitoa zinatupa Mungu kututendea miujiza. Kumbuka Kornelio anaambiwa sala zako na sala na sadaka ni pete ya kidole. Utasema na kuomba, sikuombi ng'o. Kwani hata nikikuomba kuna dhambi gani? Kwani nikikuomba kuna shida gani? Kuliko niibe nikuombe, si afadhali nimekuomba? Lakini muda wote nimekuja nimewahi kuomba kitu? Wale ambao watu tunaonana kule, sijawahi kuomba kitu wala sitegemeai. Hebu sikiliza. Sikiliza. Utumishi wake, sala zake, sadaka zake, mpaka akapokea. Alikuwa na tatizo hilo. Unajua mtu anapokuwa hana mtoto, wanajaribu kila aina ya maombi pale alikuwa yameombwa. Kumbe kuna matatizo mengine hayatatuliki kwa sala, yalitatulika kwa utumishi. Karibu kuhani, ulale hapa, ule hapa, karibu hapa. Anapoomba kule, Baba, katika jina la Yesu, Baada ya utumishi wake anaitwa, tukuombee nini mama? Uombewe nini? Tena Elisha ametamka tu, mwakani majira kama haya itakuwa hivi. Tafuta kutamkiwa mema, tafuta kutamkiwa mazuri, na huwezi kutamkiwa mazuri bila chochote. Huwezi ukatamkiwa Mungu akubariki hewa bila chochote, maana baraka zinafuatilia. Amefanya nini ndio baraka iingie. Hajafanya kitu, baraka unazisikia tu kama iko Tanzania. Ulishafika? Unasikia tu kuna taarifa za habari. Haya, siku moja ufike. Kwa usisikie tu, sio vibaya. Unaenda tu unasema nataka kwenda kuona kwenye taarifa ya habari zinapotoka, unaenda mgeni unatembelea pale, lakini sikiliza. Nataka nimalize kwa kusema baraka au muujiza hauji bila sababisho la muujiza. Halo? Muujiza, hebu tuseme wote, muujiza hauji bila sababisho la muujiza. Baraka haziji bila sababu ya kuzileta. Usitangaze msiba. Tusimame. Tunapoimba tafadhali, umejitangazia nini kwenye maisha yako?
Wala umeunenea nini? Sijui una tatizo gani na umelitangaza kiasi gani. Hebu leo batilisha. Kama upo unahitaji maombi, hebu nikukaribishe. Nikukaribishe. Kama upo, na kama haupo, inua mikono yako, twende mbele za Bwana. Watu wanayeyuka mioyo mapema. Hebu sema nami maneno haya. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
maisha yangu yako mikononi mwako.
maisha yangu yako mikononi mwako.
Umeniita niishi kwa imani.
Umeniita niishi kwa imani.
Wakati mwingine nimetangaza
Wakati mwingine nimetangaza
yasiyotakiwa kuyatangaza, ambayo ilitakiwa niyabatilishe.
yasiyotakiwa kuyatangaza, ambayo ilitakiwa
Ee Yesu, naomba rehema zako, uniponye kwa ujumbe huu.
Ee Yesu, naomba rehema zako, kwa ujumbe huu.
Haya niliyoyanena nikayatangaza, ambayo hayakutakiwa kutangazwa,
Haya ninayatangaza, ambayo sikutakiwa kuyatangaza, nisaidie, nayabatilisha, nayageuza kwa jina la Yesu.
nisaidie, nayabatilisha, nayageuza kwa jina la Yesu. Nilipojitamkia mabaya, natamka mema sasa, najitangazia mema sasa.
Nilipojitamkia mabaya, natamka mema sasa, najitangazia mema sasa.
Misiba yote iliyotengenezwa katika maisha yangu ninaifuta yote.
Misiba yote iliyotengenezwa katika maisha yangu ninaifuta yote.
Waombolezaji wote ninawafukuza katika maisha yangu, katika ulimwengu wa roho, waondoke kwangu.
Waombolezaji wote ninawafukuza katika maisha yangu, katika ulimwengu wa waondoke kwangu.
Waliotengeneza msiba ninawafukuza wote kwa jina la Yesu Kristo.
Waliotengeneza msiba nawafukuza wote kwa jina la Yesu.
Walioandaa mikusanyiko mibaya katika ulimwengu wa roho ili kuharibu maisha yangu, ninawaharibu wao, ninawafuta wao, ninawafukuza wao, ninawageuzia kibao wao.
Walioandaa makusanyiko mabaya katika ulimwengu wa roho ili kuharibu maisha yangu, ninawaharibu wao, nawafuta wao, nawafukuza wao, nawageuzia kibao
Hayo matangazo ya vifo, vifo vya uchumi, vifo vya biashara, vifo vya mafanikio, vifo vya ustawi, kwa jina la Yesu yote nabatilisha, ninageuza hizo mauti ziwaelekee kwa jina la Yesu.
matangazo ya vifo vya uchumi, vifo vya biashara, vifo vya mafanikio, vifo vya ustawi, kwa jina la Yesu ninabatilisha, ninageuza mauti ziwaelekee kwa jina la Yesu.
Najitangazia uzima. Mimi si jambo, afya yangu si jambo, uchumi wangu haujambo, ustawi wangu haujambo, familia yangu haijambo, maisha yangu yote hayajambo, kwa jina la Yesu Kristo.
Najitangazia uzima, mimi si afya yangu haijambo, uchumi wangu haujambo, ustawi wangu haujambo, familia yangu haijambo, maisha yangu yote hayajambo, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana kwa kulituma neno, ponya kwa neno hili kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana, ponya kwa neno kwa jina la Yesu Kristo.
Mshukuru Mungu. Haleluya. Mchungaji, karibu mshukuru Mungu.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haya yatosha, piga makofi mengi kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako usitangaze msiba. Mwambie tena usijitangazie msiba. Sema kwa jina la Yesu, misiba yote ninaiamuru kuanzia sasa iondoke kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Dakika chache amuru kila misiba uliotangaza mwenyewe waliokutangazia iondoke kwako. Dakika chache katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe tamka mwenyewe kila misiba waliokutangazia. Misiba ni vilio, misiba ni kukosa amani, misiba ni kukosa kile unachokihitaji. Wamekutangazia kwenye ulimwengu wa roho. Kataa, ondoa kwenye maisha yako. Mambo mengi ni kukataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa misiba kwenye maisha yangu, ninakataa misiba kwenye uchumi wangu, ninakataa misiba kwenye Kwenye uzao wangu, ninakataa misiba kwenye uzao wangu, kwenye familia yangu, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kukataa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nakataa misiba. Unavyoendelea kutamka ndivyo inavyokuwa. Endelea kujitamkia mwenyewe, nakataa misiba kwenye uzao wangu, ninakataa misiba kwenye uchumi wangu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa vilio kwenye ukoo wangu, nakushakapa. Ninakataa vilio kwenye familia yangu, kwenye kanisa, kwa damu ya mwana kondoo. Maneno mabaya uliyojitamkia ukajitangazia mwenyewe kwa kinywa chako, wewe tumia mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe futa kabisa, yafuta hayo maneno katika ulimwengu wa roho. Ulipoyatamka yalianza kutenda kazi, ulipoyatamka yalikamatwa kwenye ulimwengu wa roho, ufalme wa giza ukaanza kuyatumia hayo maneno. Yafute kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Hayo maneno ninayafuta niliyojitamkia kwamba mimi siwezi kuolewa, kwamba mimi siwezi kuoa, kwamba mimi sitokuwa na uzao mzuri, kwamba mimi nitafeli, kwamba mimi sio kukubalika. Wewe futa hayo maneno kwamba mimi siwezi kuwa mtu mkubwa. Wewe futa hayo maneno kwamba siwezi kufanya biashara ikaongezeka. Wewe uliyejitamkia maneno mwenyewe, maneno hayo futa, kwamba mimi nitakuwa hivi hivi. Wewe futa hayo maneno kwa jina la Yesu Kristo uliyojitamkia, ukoo wetu utakuwa hivi hivi. Wewe futa hayo maneno kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Leo yabadilishe, maana tazama yule mwanamke Mshunami hakuweza kukubali ile hali aliyokuwa anaiona, alikataa kwenye maisha yake, alikuwa ile hali aliyoiona alikataa, aliifukuza kwenye maisha yake, hakuweza kuikubali, hakuweza kutamka ndivyo inavyotokea. Wewe unayetamka ndivyo inavyokuwa. Endelea kutamka, endelea kufuta, endelea kukataa, endelea kuharibu, endelea kutangua, endelea kuvunja, endelea kubadilisha. Tumia mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana itulie hai. Tangua, badilisha, wewe geuza yote uliyojitamkia mwenyewe. Tangua leo, futa kabisa kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Hata kama unaona hali ya kushindwa, usikubali, futa hayo maneno. Hata kama unaona hali ya kurudi nyuma, kataa kabisa. Hata kama unaona udhaifu, wewe endelea kukataa. Tumia mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana itulie hai. Baba Mungu, tunakuinua kwa sababu ya ukuu wako, kwa sababu ya uaminifu wako. Nenda mbele za Bwana dakika chache, anza kujitangazia, anza kujitangazia uhuru, jitangazie kushinda, jitangazie kuinuliwa, jitangazie kufaulu